الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، naendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid. Tunaendelea kitabu darsa yetu kitabu Tauhidi, na leo tunaingia katika babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Mlango unazungumzia yule ambaye atakayepinga chochote kile katika majina ya Allah na sifa za Allah, maana atakuwa amekufuru. Atakayepinga yoyote basi atakuwa amekufuru. Wa qawluhu wa qawlu Allah ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema wahum yakfuruna birrahmani, na wao wanamkufuru Allah Mungu wa Rahmani, maana yake Allah Mungu wa rehma. Na haya yote alikuwa Mtume sasa akisema Allahu arrahmani, basi anasema wewe unatuambia si tusibudie miungu mingi, mbona wewe unasema mara Allah mara Rahmani, unachanganya Rahman ndo nani? Amar nini nani Rahman? Ndio Allah akateremsha aya akasema wahum yakfuruna birrahman, wao wanamkanusha huyu Rahman, hawamtaki. Kwa hiyo yote atakayepinga katika hizo, kupinga sifa ya Allah au majina chochote kile katika sifa ya Allah na majina ya Allah, basi huyu atakuwa amekufuru, mingi katika kufuru moja kwa moja. Wa fi sahih al-Bukhari, na katika sahih al-Bukhari qala Ali, amesema Ali, hadithu nnasa bima ya'rifun, wahadithieni watu kwa yale ambayo wanaoyafahamu. Sio au anahadithia watu sijui nyuki anafanya nyuki dume sijui kapanda kaenda kumfuata malkia kina Dr. Sule wenzao. Watu wanaambia vitu gani wavijua hivyo? Mwambie qala Allah qala Rasul. Yuhadithu nasa bima ya'rifuna, wahadithieni watu kwa yale wanayojua. Akasema aturiduna an yukadhaba Allah wa rasuluhu, hivi nyinyi mnataka akadhibishwe Allah na mtume wake? Nataka akadhibishwe? Mnahadithia watu vitu ambavyo hawavijui, mwisho atasema uongo tu huo. Allah mwenyewe akusema ukweli, utakuja kukufuru. Warawa na amepokea Abdurrazzaq ibn Ma'mar, amepokea kutoka Abdurrazzaq ibn Ma'mar an Ibn Tawus, kutoka kwa Ibn Tawus, an abihi, na kutoka kwa baba yake, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, annahu, aika yake Ibn Abbas, raa rajulan intafadha, alikunja miguu yake, lamma, yani alichuchumaa akaikunja miguu yake, lamma samia hadithan, zama aliposikia hadithi an rasuli an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi sifati, ambayo inataja sifa za Allah. Tena alifanya hivyo istinkaran lidhalika, kwa ajili ya kukanusha kwamba hawezekani Allah asifike na hivyo, kama leo wanavyokanusha watu, wanasema hawezi kusifika Allah kuwa na mkono, wakati kazungumza mwenyewe kwenye Qur'ani, bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, isipokuwa mikono yake miwili Allah imekunjuliwa yote, anatoa anavyotaka. Baada ya kusema Mayahudi kwamba yadi yake mikono yake imefunga Allah, wao wasema mkono wa Allah umefunga, yeye akasema bali yadahu, mikono yake miwili yote mabsutatani, iko kunjufu kabisa, imenyooshwa, yunfiqu kaifa yasha, anatoa anavyotaka mwenyewe. Sasa kuna watu wanapinga, wanasema Allah hawezi kusifia hivyo. Au Allah akasema Ar-Rahmanu ala arshi sawa, Allah mustawi arsh asala, ama Allah yuko popote, hayupo huko, anakanusha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yanzilullahu fi akhir al-layli kulli laila ila samai dunia, Allah anateremsha katika kila usiku katika wingo wa dunia. Wanakanusha, anasema Allah hawezi kuteremka. Sasa yoyote atakayekanusha chochote katika sifa na majina ya Allah, basi yeye atakuwa amekufuru. Kwa hiyo walimuona huyu akafanya hivyo istinkara, kwa kukanusha lidhalika, kukanusha zile sifa za Allah zinazotajwa pale. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma faraqu haulai, nini wanachokiogopa hawa? Yajhaduna riqata inda muhkami, wanapinga yale ambayo yamekuja katika hadithi ya ayatu ambayo muhkamihi, wahlikuna inda mutashabihi, na wanaangamia kwa zile mutashabihi. Maana yake wanachukua aya mutashabihi wao ndio tafsiri, wanatafsiri wanavyotaka wao, na hizi aya zilizokuja muhkama zielezea kitu Hawanazitoa katika dhahiri ya maana yake, wanapeleka katika taawili ambayo inakuendana na akili zao. Basi Allah anaposema, anamwambia Ibilisi, lima lam tasjud lima khalaqtu biyadayya, kwa nini hukumsujudia yule ambaye mimi nimeumba kwa mkono wangu? Wao watakutafsiria vingine, atakwambia kwa nguvu zake hapa, uwezo wake nini, kwa nani nikakwambia? Yeye mwenyewe kasema yadi, wewe umemuona Allah mpaka unamkanushia hicho unamkanushia? Umemuona hapa? Umemuona wewe mpaka unasema hii sio mkono, uwezo. Nani alikwambia kama uwezo? Mtume katafsiri wapi kama uwezo? Wapi sahaba gani alitafsiri kama huu ni uwezo? Ikiwa masahaba wote na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefasiri hivyo hivyo ilivyokuja dhahiri ya maana yake, wewe unaitoa katika dhahiri yake, unataka kuwapotosha watu kwa shubha tu. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas, ni kitu gani kinachowaogopesha hawa na woga? Yajiduna riqatan inda muhkama, wanakuta wao wepesi kabisa katika haya muhkamihi, katika Qur'ani haya muhkamihi. Wayahlikuna, na wanaangamia inda mutashabihi, katika zile aya mutashabihi ambao maana zake haziko dhahir, wanataka kuzitafsiri wao, kama alivyosema Allah, walladhina fil anasema huwa alladhi anzala ilayka ayatu muhkamatu hunna ummul kitab, yeye ndio Allah ambaye kateremsha kwako wewe aya muhkamatu ambazo zilikuwa wazi maana zake, tena akasema hunna ummul kitabu, hizo ndio nyingi katika kitabu katika Qur'ani. Anasema wa ukhra mutashabihatun, na nyingine zina maana yake zinachanganya, hazieleweki vizuri maana yake, zinachanganya changanya maana yake. Akasema amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upotevu, fayatabi'una ma tashabaha minhu, basi wanazifuata zile aya zile zenye maana kuchanganya maana yake katika hizo, ibtighaa ta'wili wa alfitnati wa ibtighaa ta'wili, wanafanya hivyo kutaka kuwafitinisha watu, kuwatoa katika haki na kutaka vile vile kuzitafsiri. Wa ma ya'lam ta'wilahu, na wala hajui maana yake tafsiri yake isipokuwa mwenyewe Allah tu tabaraka taala. Warasikhuna fil ilmi, na wale ambao walikuwa wenye zama katika ilmu wanasema amanna kullu min indi rabbi, sisi tunaziamini kama zilivyo hizo na zote zinatoka kwa Mola wetu, na sisi tunasema hivyo, tunaziamini hivyo hivyo. Akisema ibali yadahu, tunasema basi mikono yake Allah imekunjuliwa, mikono yake iko vipi hatujui, anajua yeye mwenyewe, haifanani na mtu yoyote, kama alivyosema laisa kamithlihi shay'un huwa samiul basir, hakuna mfano wake Allah kitu chochote, na yeye anasikia anaona. Kwa hiyo husikii na kuona, sio na kuona, lakini hufanani na yeye, uonaji wake, usikiaji wake tofauti, mkono wake, mguu wake tofauti na wako wewe, huwezi kufananisha. Lakini baada mkathibitisha mwenye Allah, kathibitisha Mtume, sisi tunathibitisha kama ilivyokuwa, na ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu awe hivyo. Anasema walamma sami'at Quraishu, zama waliposikia Makureishi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Rahman, anamtaja Rahman, ankaru dhalika, wakalikanusha hilo kwamba nani huyo Rahmani, kama ilivyokuja kwa Umar Rahman, wanasema nani huyo Rahmani? Kwa hiyo fa anzalallahu fihim, akateremsha Allah kwa wao, wa hum yakfuruna birrahmani, na wao wanakufuru huyo Arrahmani, hawatambui maana yake nani Rahmani, wanamkanusha, wanamkufuru, wanapinga maana yake kwamba hakuna kitu kama hicho. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi tu. Ya kwa ula ya mwanzo, admul imani, kukosa imani, bijahdi shay'in min al-asma'i wa sifati, kwa kupinga chochote katika sifa, majina na sifa za Allah, katika majina ya Allah na sifa zake, ukipinga kitu chochote katika hivyo, basi wewe umekosa imani. Athani ya pili, tafsiru ayatu Ra'd, tafsiri ya ayatu Ra'd tulisoma kule nyuma, tulisoma hapa mwanzo mwanzo kabisa hiyo, wa hum yakfuruna birrahmani, hiyo kwa maana wao wanamkufuru Allah mwingi wa rehma, na imeteremshwa kwa sababu wa Makureishi walimkanusha Mtume sasa alipomtaja Rahmani, wakasema haiwezekani. Kwa hiyo tunatambia sisi kuna waamala Allah Arrahmani, alafu sisi tunatambia tusiabudie miungu mingi, tuabudie mmoja tu. Mbona wewe unataja wengi hapo? Hayo ni majina yake mwenyewe Allah, sio kwamba wengi, ni sifa zake. Ana sifa Arrahman kwamba ni mwingi wa rehma. La tatu anasema tarku tahdithi bima la yafahamu sami'a, kuacha kuzungumza yale mambo ambayo mwenye kusikiliza mwenye hafahamu yule unayekusikiliza. Hutakiwi kuzungumza mambo kama hayo ambayo yule anayekusikiliza hafahamu. Ndio akasema Ibn Abbas, hadithu nasu bima ya'lamu ya'rifuna, wahadithieni watu yale ambao wanayajua. Arabia ya tano la nne, dhikru illati, kutajwa illa, annahu yufdhi ila takdhibi llahi wa rasulihi, yani ila ya kuacha kufanya hivyo maana yake utapelekea kukadhibishwa Allah na mtume wake.
Yani ukiwahadithia watu mambo wasiyojua watamkadhibisha Allah na mtume wake. Walau lam yataammadu almunkari, hata kama atakuwa hakukusudia yule mwenye kukanusha kumkadhibisha Allah wala mtume wake, lakini akishafanya maana yake ashakadhibisha, kwa sababu Allah kashasema hivi, yeye akasema tofauti hivyo hivyo, ina maana kashamkadhibisha Allah, kashamkadhibisha mtume tayari, hata kama hajakusudia hivyo yeye mwenyewe. Alkhamisa, jambo la tano, kalamu Ibn Abbas, maneno ya Ibn Abbas aliposema liman istankara shay'an min dhalika, kule ambaye alikanusha chochote katika hizo sifa za Allah au majina ya Allah, wa annahu, na kwamba hakika yake ahalakahu, inakuwa imemwangamiza. Kule kukanusha kwake, kuikanusha sifa ya Allah au jina la Allah kumemwangamiza, kumemfanya yeye angamie. Ndio maneno yake Ibn Abbas. Hii ndio darasa yetu leo, yani man jahada shay'an min asma'i wa sifati, mwenye kupinga chochote katika majina na sifa za Allah basi atakuwa amekufuru kwa sababu hizo, kama wao walivyosema Asmani Rahmani, tumtambulishe Rahmani, Allah akasema yakfuruna birrahman, na wanamkufuru Allah mwingi wa rehma. Hadha DARSA yetu inshallah itakusha hapa, kesho itakuja katika kauli yake Allah, yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunahu al-aya. Tutakuja kusoma kesho inshallah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Innal hamdalillah.